Safari ya miaka 3.5 mbele yako. Ni majira mapya katika maisha yako ambayo ili uweze kuwa salama kwenye hayo majira mapya lazima utoe. Na akamwambia toa. Biblia inasema yule mama alitoa kile alichokuwa nacho akamtengenezea Eliya. Biblia yangu ninayosoma, ule unga haukuisha wala yale mafuta hayakuisha. Vilikaa muda mrefu, haikutuambia muda gani, lakini vilikaa muda mrefu sana. Maana yake inawezekana mpaka kile kipindi cha ukame yule mama alikuwa anatumia ule ule unga na yale yale mafuta. Kwa nini? Toa uishi, kula ufe. Mtazame jirani yako usoni. Toa uishi, kula ufe. Huyu mama angekula angekufa, lakini alipotoa aliishi. Lakini nachotaka tu tuone ni majira mapya ambayo huyu mama hakuwa na msukumo wa kutoa, lakini Eliya anayejua majira waliopo ilibidi amlazimishe, amwambie ndugu yangu, nipe mimi kwanza. Unajua, kwa jinsi ya kawaida ungeweza kugombana na Eliya, kumwambia ujue nimebaki na hiki chenyewe tu, unaniambiaje nitoe? Akamwambia mama, nitengenezee mimi kwanza. Msimu mpya au majira mapya katika maisha yako, lazima Mungu anaweza akabadilisha utaratibu wa utoaji wako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Okay, sasa twende namna hii. Sadaka ni nini? Tunapozungumza sadaka, sadaka ni nini? Kuna maana nyingi za sadaka ambazo tunaweza tukawa nazo kulingana na ufunuo ambao Mungu anaachilia kwa sahihi. Lakini sadaka ni kitu anachokitoa mtu kwa Mungu. Ni kitu anachokitoa mtu kwa Mungu kilicho cha thamani kwake. Kilicho cha thamani kwake kisiwe tena chake, kisiwe tena chake, na anakitoa kwa moyo wa kupenda kutoa, na anakitoa kwa moyo wa kupenda kutoa. Ni kitu anachokitoa mtu kwa Mungu kilicho cha thamani kwake, kisiwe tena chake, na anakitoa kwa moyo wa kupenda kutoa. Hapa kuna mambo manne. Ni kitu anachokitoa mtu kwa Mungu, hapeleki kwa mtu. Sadaka ili iwe sadaka haiendagi kwa mtu, inaendaga kwa Mungu. Anaweza akapokea mtu, lakini wewe usimuone mtu, wewe umuone Mungu. Sadaka ili iwe sadaka lazima iende kwa Mungu. Lakini jambo la pili, kilicho cha thamani kwake. Tutazungumza huku tunapoendelea kwa habari ya uthamani, kilicho cha thamani kwake. Jambo la tatu, anakitoa kisiwe tena cha kwake, kisiwe tena cha kwake. Ukishatoa sadaka ukaipeleka kwa Mungu, ni sawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya kuteketezwa, isiwe tena yako. Na kuna watu ambao wakati mwingine wanakuwa na ile tabia ya kuleta kitu kanisani, na kikishafika kikaombewa madhabahuni, Mungu akakipokea, ikafika muda wa mnada, ukaona kama bei haifiki sawa sawa, ukanunua ukarudi nacho nyumbani. Sio sawa. Ukishakileta kanisani, ukiona bei haijafika, mnunulie mtu mwingine aende nacho. Kwa nini? Kwa sababu ili iwe sadaka isiwe tena ya kwako. Wangapi mnanielewa hapo? Isiwe tena ya kwako. Kama ni sadaka isiwe tena ya kwako. Lakini jambo lingine tuliona pale ni kutoa kwa moyo wa kupenda kutoa, si kwa lazima wala si kwa sheria, Lakini unatoa kwa moyo wa kupenda kutoa. Kipindi kile ambacho wanatengeneza hema, Biblia inasema watu walitoa kwa moyo wa kupenda kutoa, na walitoa bila kusukumwa, bila kulazimishwa, mpaka ikafika mahali mtumishi wa Mungu akawazuia watu kuendelea kutoa. Akawaambia, jamani, sadaka zimeshajaa kanisani, hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka vimeshazidi. Kwa nini? Watu walitoa kwa moyo wa kupenda kutoa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa katika hii maana ya sadaka, unaona habari ya kutoa kwa Mungu kilicho cha thamani na kisiwe chako, na kwa moyo wa kupenda kutoa. Mahali pengine anazungumza habari ya kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Mahali pengine anazungumza habari ya kutoa kwa kadri ya baraka za Mungu alizokubarikia. Kwa hiyo tunachotaka tuone hapa kwenye sadaka leo, tunataka tuangalie kwanza utoaji unaompendeza Mungu una sifa gani? Nataka tuangalie utoaji unaompendeza Mungu una sifa gani, na Mungu atusaidie tuende na shule hii ya sadaka, maana majira haya mapya unahitaji kujua namna ya kutoa vile Mungu apendavyo. Utoaji unaompendeza Mungu una sifa gani? Una sifa gani? Ya kwanza ni mtu atoe kwa imani. Ni mtu atoe kwa imani. Sifa ya kwanza au kigezo cha kwanza ni mtu atoe kwa imani. Waebrania 11 mstari wa 6 ni mtu atoe kwa imani. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukisoma mstari wa 4, kwa imani Habili, hebu sema kwa imani Habili. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Nataka uone hili neno, kwa imani Habili, kwa imani Habili. Kwenye Mwanzo 4 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 6 wa 7 utaona habari ya utoaji wa sadaka wa Habili na Kaini, na utaona jinsi ambavyo Habili alitoa na Kaini akatoa. Biblia inasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Na mnakumbuka kile kitu kilimuumiza sana Kaini mpaka akamuua ndugu yake. Lakini nachotaka uone pale, Biblia inazungumza tu ya kwamba Habili alitoa sehemu zilizonona za wanyama wake. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kilichofanya sadaka ya Habili iwe bora kuliko ya Kaini ni kwa sababu Habili alitafuta sehemu zilizonona za wanyama, vitu ambavyo ni vizuri ndivyo alivyompelekea Bwana. Hakumpelekea Bwana vyenye vitu ambavyo ni vilema. Biblia inasema vilema, hakupeleka vilema, bali alipeleka vitu vizuri, vitu sehemu za wanyama walionona ndio aliyompelekea Bwana. Lakini haionyeshi kitu kingine ila Waebrania 11 mstari wa 4 ndio inayotujibu, inatuambia kwa imani Habili. Kwa hiyo wakati anatoa sadaka Habili alikuwa anatoa sadaka kwa imani, na alikuwa anatoa sadaka kwa imani kwa maana ipi? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia ya Kiingereza inasema and the evidence Bayana and the evidence ya kwamba si tu kwamba anatarajia, sio tu kwamba ni bayana, ni kama ameshaona, ila kwake ana ushahidi kwamba hiki kitu kinaenda kutokea. Na tunapozungumza juu ya kutoa kwa imani, maana yake wakati Habili anatoa, kuna kitu alikuwa anakitarajia kutoka kwa Mungu. Kuna kitu alikuwa anakitarajia kutoka kwa Mungu. Ukitoa sadaka bila tarajio, hujatoa kwa imani. Lazima kiwepo unachokitarajia. Lakini unapotoa sadaka kwa imani, ni lazima umtafakari kwanza unayempelekea hiyo sadaka. Huwezi ukatoa hujamtafakari huyo Mungu unayempelekea sadaka unayempelekea. Unajua wakati mwingine tunachukuliaga kawaida juu ya utoaji, lakini ukimtafakari Mungu unayemwendea na sadaka, ni lazima kitaumbika kitu cha tofauti ndani ya moyo wako. Watu wengi hatuendi kwa imani. Kwa nini? Hatutafakari ya kwamba hivi huyu Mungu tunayempelekea, ninayeenda mbele zake kumtolea dhabihu, ni mtu wa namna gani? Ni ana nafasi gani kwenye maisha yangu? Utagundua hakuna kama yeye katika maisha yako. Utagundua ya kwamba bila yeye usingekuwepo. Utagundua ya kwamba amekuepusha mengi japokuwa hukumjua. Utagundua ya kwamba amekuvusha mengi usivyostahili. Utagundua kuna vitu ulivyo navyo ambavyo hukuwahi hata kuomba, lakini amekupa tena vya thamani sana. Kuna vitu vimempa heshima ambavyo ukiviomba ili vikupe heshima, vimempa yeye na wewe vimekupa heshima. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kutoa kwa imani lazima umtafakari Mungu unayempelekea. Kutoa kwa imani ni lazima uwe na tarajio baada ya kutoa. Mwambie jirani yako uwe na tarajio. Mwambie tena uwe una tarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye anatoa sadaka kwa imani, katika moyo wake hatoi akiwatazama walioko hapa, anatoa akimtazama Mungu wake. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine anaweza akatoa watu wote tusimuelewe, ila Mungu akamuelewa. Wakati mwingine anaweza akatoa watu wote tukamshangaa, lakini yeye Mungu amshangai. Bwana asifiwe. Okay, jambo la pili, sifa ya pili, mtu anapotoa sadaka kwa kutunza thamani ya sadaka. Mtu anapotoa sadaka kwa kutunza thamani ya sadaka. Kama unaandika lile neno thamani, unaweza ukalipigia mstari. Mtu anapotoa sadaka kwa kutunza thamani ya sadaka yake. Tulipoangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5, tukaona habari za Anania na Safira. Wakati Petro anazungumza naye, alikuwa anamwambia, anamuuliza kwa sababu ni kipindi kile ambacho watu wamepokea injili kwa mzigo sana. Na Biblia inasema kila mtu alikuwa wanafanya mambo shirika. Hakuna mtu aliyekuwa na kitu anasema ni cha kwake mwenyewe. Biblia inasema watu walikuwa wanatumia vitu kwa ushirika. Sasa wale waliokuwa na mali nyingi ambazo zilikuwa haziwezi kubebeka ziletwe miguuni pa mitume, walikuwa wanazibadilisha kuwa fedha, alafu zile fedha wanazileta miguuni pa mitume. Anania na Safira ni mtu na mke wake, wakauza kiwanja, na walipouza wakaleta, Biblia inasema wakazuia sehemu ya thamani ya kiwanja. Sio kwamba hawakuleta kabisa. Mwambie jirani yako, sio kwamba hawakuleta kabisa. Walileta, lakini walizuia sehemu ya thamani ya kiwanja. Wakafika mbele ya Petro, wameshika ile sadaka. Akaja kwanza Anania. Anania alipotokea, Petro akamwambia, Anania, kwa nini shetani amekufanya ukazuia sehemu ya thamani ya kiwanja?
Kilivyokuwa mikononi mwako hakikuwa katika uwezo wako. Hata baada ya kuuza hakikuwa katika uwezo wako. Hukumwambia uongo mwanadamu ila Mungu. Biblia inasema aliposikia hayo maneno akaanguka akafa. Baadaye ukiendelea, mke wake naye akaja na Petro akamuuliza maswali yale yale, akamwambia, miguu iliyoondoka kumzika mume wako bado haijafutika, na wewe watakuchukua nje kama mume wako. Akafa. Wapendwa, haikuwa agano la kale. Maana kuna watu ambao ukizungumza habari ya sadaka wanasema hizo ni habari za agano la kale. Hii ilikuwa ni agano jipya. Yesu ameshakufa, ameshafufuka na ameshawaachilia neema ya Bwana chini yao ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa wakina Petro wameanza tu injili ikapokelewa, watu wametoa sadaka thamani iliyo chini, wamekufa. Unajua, tunapozungumza juu ya thamani ya sadaka tunamaanisha nini? Tunapozungumza thamani ya sadaka hatuzungumzi quantity, tunazungumza quality. Hatuzungumzii wingi, tunazungumzia ubora. Maana mtu anaweza akafikiri thamani ni nyingi. Hapana, thamani sio nyingi, japokuwa nyingi inaweza ndio ikawa ndio thamani kwa upande wa wewe ambaye Mungu amekupa kutoa. Lakini nachotaka uone, tunazungumza juu ya quality, ubora. Mnamkumbuka wakati Yesu anaenda kukaa kwenye chombo wakati watu wanatoa sadaka? Mnakumbuka wakati amekaa kwenye kile chombo, matajiri walikuja wakatia mali nyingi, lakini akaja mwanamke mmoja akaweka fedha kidogo sana kwenye kile chombo. Kwa jinsi ya nje tunaona ni ndogo, lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake, njooni muone, njooni muone, huyu ndiye ambaye ametoa nyingi kuliko wote. Kwa nini? Hata mimi ningemuuliza kwa nini, akasema ni kwa sababu ametoa kile alichokuwa nacho, ila hawa wametoa kilichowazidi. Yesu alitaka kutuonyesha nini? Thamani inapimwa kwenye moyo wako. Thamani inapimwa kwenye moyo wako. Ukiona unatoa sadaka hata ushtuki. Ukiona unatoa sadaka usikie hata ndani pakipata shida. Unatoa sadaka kama vile tu umeweka hapo, usikii huku ndani kama kuna namna hivi unapata mawazo ya kwamba hivi ninatoaje hiki kitu, kweli ninakitoa sadaka. Tunapozungumza juu ya thamani ya sadaka, moyo wako wakati unatoa sadaka, kile kitu kwako kwanza ni cha thamani kiasi gani? Labda nitumie lugha hii, kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu hakina thamani, ili mradi tu asiwe mtu. Kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu hakina thamani, lakini asiwe mtu. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akasema huyu mtu hana thamani kwangu. Sasa hiyo inaenda tofauti. Hata kama mtu hana thamani kwako, kwa Mungu ana thamani. Lakini tunapozungumza juu ya vitu, kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu hakina thamani. Niwape mifano miwili ili mnielewe. Mfano wa kwanza, tulikuwa tunaenda kuwatembelea wenye shida mbalimbali mahali fulani. Sijui kama Bezaleli anakumbuka tulipokuwa chuo, na tukawa tunajiandaa kwa ajili ya kuwapeleka, alafu tukawaambia watu watuletee vitu mbalimbali kama sadaka. Na wakati walipokuwa wanaleta, tulikuwa tunavikagua kwanza vile vitu walivyoweka mle ndani. Akaja ndugu mmoja Nakumbuka yule ndugu alikuja na begi zima limejaa nguo, lakini tukamwambia, mpendwa, hebu zitoe ili tuziangalie. Akasema Biblia inasema ukitoa sadaka mkono wa kulia wa kushoto usijue. Akaniambia, sasa unavyokagua hizi sadaka huoni unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Nikamwambia Mungu yuko mbinguni na sisi tuko hapa kama viongozi wa chepo hii. Anatuamini sisi, ndio maana akatuweka. Kabla haijafika kwake tutaikagua ili tuzuie usipate madhara. Akatuambia, kwa hiyo na uwezo wa kukagua. Nikamwambia, wewe unasali wapi? Akasema mimi ni Mluteri. Nikamwambia, una bahasha ya ahadi? Akasema ndio ninayo. Akasema tena umenikumbusha. Kwa nini kuna bahasha ya ahadi? Wanaangalia angalia sadaka zetu za nini? Nikamwambia siku unaandika uliambiwa inaitwaje? Ahadi yangu kwa Bwana. Alisaini nani? Mzee wa kanisa. Na nani? Na mchungaji. Na nani? Na wewe. Sasa usipotoa nani akufuatilie? Ni Mungu au aliyesaini? Akaniambia sasa mtumishi, nimekuelewa. Nikamwambia sasa fungua hilo begi. Alitoa nguo zimechanika. Nikamwambia hii nguo hapa unaweza kuvaa? Akaniambia siwezi kuvaa, ndio maana nimeileta. Nikamwambia kwa hiyo kama wewe huwezi kuvaa unamvalishaje Mungu? Akaniambia kwani ni Mungu anaenda kuvaa? Nikamwambia soma Biblia yako. Nilikuja kwenu nikiwa sina nguo mkanivika. Nilikuja na njaa mkanipa chakula. Lakini utaniambia Yesu ulikuja lini ukiwa na njaa na ulikuja lini ukiwa hujavaa nguo tukakuvisha? Mlipowatendea mmojawapo wa hao ndivyo mlivyonitendea mimi. Nikamwambia kwa hiyo akienda kuvaa yule mwenye shida ni Yesu amevaa. Kwa nini unashindwa wewe kuvaa alafu unataka kumvalisha Yesu? Alianza kulia machozi. Nikamwambia tutachukua zile zilizo bora, nyingine kachome. Wangapi mmenielewa? Kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu hakina thamani. Kama wewe unaona Mungu ni wa kumpa vitu vya kawaida tu. Wengine walikuwa ni washarika wa mahali fulani, nisipataje. Tulienda mkoa fulani tukakuta wale ndugu wakatupa ushuhuda. Walitoka kununua Harrier yao new model mpya kabisa, na ni siku yao ya kwanza, Jumapili ya kwanza wameingia nayo kanisani. Wakiwa wanaingia geti la kanisa, na mchungaji naye akaingia na bodaboda, alafu mvua inanyesha kuliko kawaida, ameloa. Akashuka kwenye bodaboda, ashachelewa ibada, akakimbia akavaa joho hivyo hivyo na zile nguo mbichi. Kwa hiyo akiwa amesimama pale mbele, mnaona kabisa joho limechora alama ya kwamba huyu mtu ameloa. Akienda kukaa ndio kabisa, kuna saa unaona kabisa akisimama, wanasema akisimama walikuwa wanaona kabisa maji yanachuruzika kwenye joho. Wakiwa pale, mama yuko upande huu na baba yuko hapa, wakiwa wanaomba, Mungu akawaambia ile gari ni ya yule mchungaji. Sasa baba akaanza kukemea, na mama naye Roho Mtakatifu naye akamwambia ile gari ni ya yule mtumishi. Kwa hiyo kila mtu anakemea, toka, tunavunja hiyo roho, roho ya chuma ulete, achia kabisa. Walikuwa wanakemea. Sasa baadaye kila mtu akamuona mwenzake kama anaomba, akamfinya, akamwambia vipi, nipe signal, mbona nini? Akamwambia kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia hapa. Kitu gani? Anasema eti ile gari tuliyonunua juzi tumpe mchungaji. Akamwambia hata mimi ameniambia, hata wewe. Walikaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi bado wanaomba. Kila wakiomba Roho Mtakatifu anawaambia mpeni, kila wakiomba mpe. Wakamfuata mchungaji, hawamwambii ni nini. Wakachukua kitambulisho, wakapiga picha, wakaenda na ile kopi, wakafanya process zote zikakamilika. Akaletewa tu fomu, akamwambia mchungaji, unatuamini baba? Akawaangalia wale washarika, akamwambia kwa sababu naona kama Nia njema ya Mungu naweza nikawaamini. Basi baba saini hapa. Akasaini. Kumbe ndio gari inahamishwa kutoka kwenye jina lao kwenda kwenye jina lake. Jumapili wamekuja wamwambia mchungaji, tunajua na siku ile alimpa kitambulisho leseni. Mungu ni wa ajabu sana. Badala ya kumpa kitambulisho cha kura akampa leseni. Maana yake wakajua, aha, kumbe anajua kuendesha gari na leseni anayo. Wakamletea Jumapili lile gari. Mchungaji alichowaambia, aliwaambia mtanunua gari lililo bora zaidi ya hilo kwa bei ya gari ya hii mlionunulia. Walikuja kununua Prado mpya new model ambayo kwa bei ya kawaida ilikuwa kipindi hicho milioni 190, wakanunua kwa bei ya hali ya ile ile walionunua. Na Mungu akawasaidia wakaanza kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yao. Kitu gani lakini? Cha thamani. Mwambie jirani yako cha thamani. Mshike, tusishikane mikono. Sasa unajua kuna tatizo hili, Mungu atuepushe, tunakosea hata kugonga wakati mwingine. Unajua kugonga ilikuwa inajenga relationship kidogo angalau na jirani yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Cha thamani. Ni mara ngapi umewahi kutoa cha thamani ambacho kwa kweli mpaka moyo wako ulishtuka? Mungu anapopima sadaka ya thamani, anaangalia msukumo aliouweka moyoni mwako na ulichotoa. Anaangalia amekuwekea utoe nini na umetoa nini. Mungu anapoangalia cha thamani, uthamani wa sadaka uliotoa, anaangalia kiwango cha baraka alizokubariki na kitu unachomtolea. Narudia, Mungu anapopima thamani ya sadaka uliyoitoa, njia ya kwanza anaangalia alichokuwekea moyoni mwako kutoa na unachotoa. Hilo ni la kwanza. Anaangalia alichokiweka moyoni mwako kutoa na kile unachokitoa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini anapotaka kuangalia cha thamani, njia ya pili, anaangalia alivyokubariki. Anaangalia alivyokubariki na kitu unachomtolea. Anaangalia alivyokubariki na kitu unachomtolea. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa. Kumbukumbu 16:17. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa. Nataka lile neno kwa kadri, kwa kadri, maanake kwa kipimo, kwa kadri ya baraka za Mungu alizokupa. Anaweza akainuka mtu akatoa 100,000 na akainuka mtu akatoa milioni 5, lakini yule wa milioni 5 Mungu asimfurahie. Kwa nini? Bado anasema sio kwa kadri ya baraka nilizokubarikia, sio kwa kadri ya baraka nilizokubarikia. Siku moja nilikuwa na mtu fulani namfahamu na ni rafiki, na Mungu amemjalia, amempa maisha mazuri tu, na kipindi hicho bado hajaoa. Sasa siku hiyo tukawa tuko karibu kanisani, akachukua ile bahasha ya ahadi, nikaona ametoa pochi, alafu akapitisha mkono katikati, akachomoa buku mbili, akachomoa na ya pili na ya tatu, akaziweka hapo kwenye Biblia, nyingine akaiingiza buku mbili kwenye bahasha. Kweli sikuweza kumlazia dhambi.